You have nothing to show except ile mambo tu ya kupiganisha watu na kuzunguka na fitina na mambo ambayo ni ya bure. Watu wa Dagoretti, mimi nataka niwaulize, tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaambie, tuache stori mingi. Ile kazi saizi inaendelea Kenya hii, mimi nataka mjue hivi, sawa sawa. Mimi nataka mjue hivi, yale tumesema, na mimi nasimama hapa Dagoretti niseme mchana mapema bila ya kusita, Kenya hii haiwezi kuendelea vile inaendelea. Hatuwezi kurudishwa mahali pa mambo ya ukabila na mambo ya chuki na mambo ya wananchi kugawanywa. Sisi wote tunasema sisi ni ndugu moja, sisi ni watu moja. Mahasla wa Kenya hawana kabila, kila mtu anatafuta vile ya kulisha watoto wake na vile tutaendelea mbele pamoja. Mimi nawaambia wale wanatusumbua ya kwamba kama Jubilee tulipanga ya kwamba awamu ya pili kuanza 2017 mpaka 2022 ni mambo ya housing ambayo ingepatia hawa vijana kazi milioni 2, lakini mtu ya kitendawili akakuja akatuambia kazi milioni 2 ya vijana sio ya priority. Akatuambia ya kwamba twende tutengeneze cheo ya prime minister, deputy prime minister na mambo ya wabunge. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Dagoretti, mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ipatikane vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tufanye housing vijana hawa wapate kazi? Vijana wapate kazi ama viongozi wapate vyeo? Na wauliza watu wa Dagoretti, mnataka tubadilishe uchumi vijana wapate kazi ama tubadilishe katiba viongozi wapate vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Wale wanasema wanataka kazi, nione kwa mkono. Sawa sawa. Na mimi nataka niwahakikishie, mtu asiwatishe ati mambo ya hasla ni ya kupiganisha watu. Mimi nataka niwaambie hawa watu tumeshawashinda na akili, kwa sababu siku nyingi walitulisha mambo ya siasa ya ukabila na mambo ya siasa ya vyeo, lakini leo tumewarudisha waongee mambo ya hasla, mambo ya mtu mdogo, mambo ya wheelbarrow, biashara ya mtu mdogo. Hapo sasa ndio tumewafikisha. Na mimi nataka niwaambie, already I want to tell our competitors, you are not going to take us to a position where we will discuss tribes and positions. We have made up our minds that we are not going to discuss tribes, we are not going to discuss positions, we are not going to discuss power. We are going to discuss ordinary people and their business, and we are going to discuss jobs for ordinary young people in Kenya. And that is what the Hustler movement, that is what the wheelbarrow conversation is all about. And therefore I want to tell you good people, hawa watu tayari, we have them in the right place. We wanted to discuss, to have a conversation. We told them we are going to change this conversation. It is not going to be about tribes. It's not going to be about leaders. It's not going to be about power. It's not going to be about positions. It is going to be about the hustlers, the ordinary people. It is going to be about enterprise, the wheelbarrow conversation. It is going to be about jobs for ordinary people. That is where this conversation is going. It is not going where you are telling us that we are dividing the people. Let me tell them, it is them who want to divide the people along tribal lines. We want a united, inclusive society where even the ordinary, even the wheelbarrow guy is part of the conversation in Kenya. Nyinyi mnasemaje watu wa Dagoretti? Tuko pamoja?
Tuihamwe, tuko pamoja. Kwa hivyo hawa watu ambao wanajaribu kututisha ati tunawagawanya Wakenya, mimi nataka niwaambie, nyinyi ndio mnagawanya Wakenya, mkituambia mambo ya ukabila, mkituambia mambo ya vyeo, mkituambia mambo ya mamlaka. Wakenya hawataki mambo ya vyeo, mamlaka na ukabila. Wakenya wanataka umoja, wanataka wajue biashara wataendesha namna gani. Na sikizeni watu wa Dagoretti, mimi nataka niwazungumzie, sikizeni kwa makini, sawa sawa. Mtu asidharau biashara ya mwingine. Nilikuwa nasikia mtu ya kitendawili akisema wheelbarrow sijui mkokoteni ni takataka. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kiburi na wacha madharau na wacha matusi. Kenya ni yetu sisi wote. Hata mtu ambaye anasukuma mkokoteni ni biashara, mtu ambaye anaendesha wheelbarrow ni biashara, yule wa bodaboda ni biashara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawaambia bila ya kusita, hawa watu ambao wanajaribu kututisha tunawa